Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Mama. Kuna ovarian cancer, hizo ni kansa ambazo zinatokea kwenye ule mfumo wa mayai, kwa sababu katika tumbo la mama huwa kuna uterus, kuna fallopian tubes, huwa kuna ovaries. Utasemaje Kiswahili? Kwa hiyo kuna mfumo wa kutengeneza mayai, kuna mfumo wa kusafirisha yale mayai mpaka kwenye uterus na mfumo wa cervix. Cervix ni sehemu ya chini ya kizazi cha mwanamke. Kwa hiyo kansa ambazo ziko common, kuna ovarian cancer, kuna cervical cancer. Hii cervical cancer ndio iko kubwa sana katika nchi za Afrika na India. Na sababu kubwa ni maisha. Nafikiri hata bungeni wahi kuzungumza kuhusu mambo ya kutahiri. Kuna kitu kinaitwa smegma. Smegma huwa ni kama unga unga mweupe unakuwepo kwa mtu ambaye asiyetahiriwa. Sasa anapofanya sex na mama, hii smegma huwa inaenda kuleta irritation kwenye cervix. Kwa hiyo inasababisha watu wapate sana kansa ya kizazi. Ndio maana kwa shauri jamani, circumcision, circumcision kwa sababu ya hiyo. Kansa nyingine ni fibroid. Fibroid ni kama mauvimbe ambayo yanakuwa kwenye tumbo la uzazi, baadaye yanabadilika na kuwa cancerous. Hizi fibroids nazo zinatokea kwa sababu nyingi. Ukikuta mama hajajifungua muda mrefu, labda useme mama ameshafika kwenye umri wa kujifungua, anafika mpaka miaka 50 hajajifungua, uwezekano wa kupata fibroids inakuwa kubwa kwa sababu ya change ya maumbile ya ndani ya tumbo la kizazi. Sijui kama nimeelewa. Mama yuko kwenye child bearing age lakini hapati mimba. Sawa? Anakaa labda miaka 25, 30 mpaka 40 mpaka sio 45 huko. Hawa maumbile yanabadilika. Kuna kitu wanaita mutation kwamba endometrium ina change zile characteristics za kwake. Kwa hiyo inatokea uvimbe. Na nimezungumzia kwenye kansa ya cervix. Cervix ina sababu nyingi ambazo ni nyingi. Moja, tumezungumzia mambo ya circumcision kwamba mwanamke anatembea na mwanamume ambaye hajatahiriwa. Ule unga mweupe smegma una cause irritation kwenye cervix. Ya pili, huwa tunasema mwanamke ambaye ana multiple partners. Now ni tunasema predisposing factors, ni sababu ambazo tunafikiria zinachangia kwa kina mama kupata cervical cancer.
She's asking about the causes of cervical.
Yeah.
Okay, so if you look at the causes